Nataka kusema hivi, for the first time in Kenya, Kenyans are going to vote beyond tribal politics. For the first time. So maneno ya watu wanatuunganisha kwa ukabila mingi mingi, hiyo ilishapitwa na wakati kitambo. Saa hii we are going to vote, we are not going to vote na tribal. Kama wewe bado unaenda kuvote na tribe, wewe uko na shida zako zingine. Number one, nataka kuanza na kusema hivi. In 1992, 1993, there was a crash in Kenya where we lost 5,000 people, more than 5,000 people, watu more than 75,000 were misplaced in Kenya. Na hii ujinga tu yetu ya ukabila hapa hapa tu. Unaona mtu anaenda huko akiongea ukabila, anaenda huko kuongea. Watu waliuana in Molo. More than 75,000 people wa Kenya walikuwa misplaced kutoka kwa makwao hapa Molo. Watu walipigana mbele ya polisi, watu walipigana wenyewe kwa wenyewe, wanapigana kwa sababu ya ujinga. Calvo amesema hapa saa hii, let us vote kulingana na kazi ya mtu yenye amefanya. Tusishinde kuvote kwa ukabila. Ukienda hapo una vote na ukabila, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkisii. The same same problem itaendelea tu vile vile ilianza hiyo kitambo na bado itaendelea hivyo hivyo. In 2007 more than 600,000 walikuwa walitoka makwao wakafukuzwa, wengine wakaenda mahali walienda. More than 700,000 people, 1600 people walikufa, over 1600 people walikufa. Na sisi tunaendelea hapa kuambiana mambo ni ya ukabila, ukabila, ukabila. Kenyans, sisi ni watu wazima, tusiende kuvote kwa sababu ya ukabila. Tuvote kulingana na kazi ya mtu yenye amefanya. Nikiendelea, in 2007 the same same war ilikuwa walileta Kofi Annan. Kofi Annan alikuja kuleta amani, lakini ilikuwa wafanye marekebisho ya katiba. Kuna clause ilikuwa hapa yenye Kofi Annan alikuwa analeta inasema mwananchi akuwe na sei kubwa kwa kila kitu. Lakini walifanya aje? Raila Odinga hao viongozi wengine wakakuja na President Kibaki, wakakaa chini, wakatuletea karatasi, wakatuambia tumeshaelewana. Na wale watu walikuwa wanachia hiyo committee hawakupewa hata kiti ya plastiki ya kukaa. Ndio ujue sisi ni wajinga, tuna elect viongozi kulingana na ujinga yetu. Tuna elect viongozi ni kama watu wajinga, watu hawajaienda shule. The same same people ndio bado wanaendelea kutuletea ukabila. Why? Juzi kikuja hapa ODM imekuja imegawanyika katikati. Now some people from ODM party wako against wengine. Kambas wamesimama na Wajaluo na chama ya ODM mara ngapi? More than 4 times wakisimama na Wajaluo. Wakisii, Waluhya, sasa wanaenda kutupwa nje wote. Kwa nini? Kwa sababu kuna wale watu wanataka tumbo yao peke yao. Walikuwa wanataka pesa ya tumbo yao peke yao. Hawatutakii sisi. Mtu anakuja na kuambia for the first time in history tumepewa CS of finance. So what? Wewe umepata nini ukishapewa CS of finance? Brothers and sisters, mambo na ukabila tuache kabisa. Juzi tumeona watu wanapiga Sifuna. Bro, whether you like it or not, Sifuna is a movement. Spirit ya Baba Raila Amolo Odinga imeingia kwa Sifuna na Babu Owino. Hata ukifanya nini hauwezi ukaitoa hapo. Sasa mnatuletea mtu mwingine, hata ukimuuliza jina yake amesahau, anaitwa Oburu Odinga. Ukimuuliza jina yake amesahau. Anakuja kwa media anasema ng'oo. What kind of a leader is that? Na bado kuna watu hapa wamesimama wanasema ati our party leader is Oburu Odinga. Mtu mwenye hata hajielewi kitu chenye anafanya. Mtu mwenye hakushine wakati wa ujana wake. Mtu mwenye hakuwahi enda kwa campaign hata huko Siaya. Mtu mwenye Baba Raila Amolo Odinga alikuwa anafanyia campaign huko Siaya. Sasa saa hii nyinyi ndio mnatuletea ati akuwe party leader. What kind of a leader do you want? Watu, mimi nachukia sana kijana mdogo kama mimi mwenye ako na akili timamu anakuja kusema ati party leader wake ni Oburu Odinga na Gladys Wanga. Hao ni watu walipotea kitambo. Hata juzi tu ukisikiza tu vizuri wanasema ati wako two term. Mara anasema ako two term, mara wanasema ati yuko two term.
Yaani watu ambayo hawana njia, hawajielewi mahali wanaenda. Alafu ndio mnakuja kutuambia ati Oburu Odinga ndiye party leader. Wale waiting kwa hiyo NDC yenye inakuja March 27. Sisi na Babu Owino na Sifuna, we are going to take over ODM. Hatuendi kupiga kura. We are going to take over. We want to make Babu Owino the party leader of ODM, whether you like it or not. Hii maneno ya kutupulandia, who elected Oburu Odinga kama party leader? Hata nyinyi wote mlikaa chini mkaona wakati baba Raila Amolo Odinga alikufa, kuna watu walikuwa wanaenda kumtoa India. Mliona nani alidrop? Hakuenda. Sifuna alikuwa mtu wa kwanza kuingia kwa ndege. Lakini huyu Junet Mohamed huyu alisema ati hiyo siku ya kuenda kuchukua mwili ya baba kutoka India, ati sasa yeye alienda akakuwa mgonjwa. Kwani hiyo siku ndiyo alienda kuwa mgonjwa?
Wacha mbobe.
Junet Mohamed amekuwa akikula kwa meza ya Ruto hata akiwa ndani ya chama cha ODM, hata baba akiwa hai, amekuwa ni spy wa Ruto hata wa uchaguzi ambao uliopita. Huyu Junet Mohamed alikula pesa ya Raila. Angekuwa president 2022, Raila angekuwa alive saa hii, lakini
Information ni mzuri siku.
kwa sababu ya njaa ya watu wengine wadogo kama Junet Mohamed wakakula pesa ya campaign. Sasa wanakuja kutuambia hapa ati oh, I was with Baba, sijui what what. Mimi kitu nataka kuwaambia, tunangoja hiyo NDC ya 27th March. Tunakuja na nguvu yote, we are going to take over hiyo ODM. Nyinyi ndio muende nje. I'm one of the delegates. I am going to vote in Babu Owino as the party leader, whether you like it or not. Nikimalizia maneno ya ugavana hapa Nairobi, Mheshimiwa Sakaja amethibitisha mbele ya Wakenya wote kwamba ameshindwa na kazi Nairobi. Na sasa jameni, sisi wakaaji wa Nairobi na wapigaji kura wa Nairobi, tukienda kupiga kura tusipigie makuruku kama Sakaja. Ulisikia mtu wako na wewe umeisikia certificate ya Makerere University, degree ya Makerere University, mtu amesoma Makerere University, ati ana hizo ndio papers analeta kwa meza. Mtu anasoma hata sijui. Wapigaji kura wa Nairobi, jameni, 2027 tupigie Babu Owino kura. Intelligent man, mchapakazi. Tusikuje kuregret tena. Sakaja saa hii amesha surrender kila kitu kwa serikali, amethibitisha kwamba ameshindwa. Tushikie vijana wetu mkono, Babu Owino, Edwin Sifuna, tuwashike mkono. Nikimalizia kabisa, my party leader Rigathi Gachagua, my party leader Rigathi Gachagua alikuwa CBD, akasema maandamano iko kesho Alhamis, kesho Ijumaa. My party leader Rigathi Gachagua ametangaza maandamano Ijumaa. Amesema hivi, tunaenda maandamano, tunaenda ni maandamano ya nini?
Utaenda.
Maandamano tutaenda ni maandamano ya kutoa Douglas Kanja kwa ofisi kwa sababu yeye anadharau Wakenya. Haya, order, order. Kwa hayo machache nikimalizia, sisi wote kesho tutoke mapema, tuungane na viongozi wetu Rigathi Gachagua na hao wengine, tupeleke serikali mbele. Asanteni sana.